Welcome back and thank you for staying with News Desk. Now, motorists using the Lolgorian Kehancha Road are sounding an alarm, urging the government to address the urgent repairs needed at the Mogor Bridge. Locals say that this vital link between Migori and Narok counties has posed serious risks since independence, becoming a notorious hazard. Now, with frequent users such as traders, farmers and tourists facing heightened dangers and inconveniences, the impending rainy season only escalates the risk of accidents and further structural damage.
Nilikuwa mtoto mdogo, daraja hii hivyo hivyo. Kwanza ilikuwa mzuri zamani, imesink sasa. Tumepata uhuru miaka 60 iliyopita. Daraja aliyejenga mzungu sijui 1930 ndio tunatumia mpaka leo, na hii ni major road ya kwenda kwa National Park.
Tunashangaa hii serikali ya Narok wainuliwe, hii madaraja inuliwe kwa sababu ya watu kuteseka. Jioni watu wanalala kwa msituni, wanaenda kulala mahali zingine ambaye haistahili kulala. Hata sasa hii daraja kuliko hii, tukipita hii kuna ingine huko mbele. Ni shida.
Hii barabara ndio ina cover distance fupi kutoka Migori mpaka Lolgorian. Na hii barabara inafanya biashara mingi sana kutoka Migori mpaka Lolgorian. Mnaelewa? So mbona hawezi tuinulia hii barabara? Inasababisha watu wengi wanasimama hivyo wanakwama kwenda kufanya shughuli zao.
Sasa nalala nje, sijajua watoto wangu vile wako, na chenye nilitafutia watoto wangu niko nayo kwa mfuko, sijai kuwaona vile wako. Watoto wanateseka. Jamani, naomba mtutengenezee daraja.
The health workers' strike in Meru has now entered its sixth day, creating